Leo nataka kukutoa toa out.
Hey, wazee baba, kuna kauli fulani hivi ambayo nimeisikia leo mtaani na mimi nikaona hii itakuwa good kama na wewe nitakushirikisha. Wabongo bwana wanasema hivi, eti ukiwa mrefu na hauna pesa utaishiwa tu kuitwa tolu, lakini ukiwa mfupi na una pesa mzee watakuheshimu kinoma noma na watakuita majina mazuri mazuri. Sasa mimi sizungumzii masuala ya utolu kwa sababu mimi sio mzee wa genetics. Yes, mimi sio mwanasayansi bwana kwamba eti nilete masuala ya tolu hapa. No, lakini kitu ambacho nataka nikizungumzie ni kuhusu video ya Sanda Kalawe ya kwake Konde Boy Mjeshi. E bwana, hii video ni video fulani ambayo imetrend sana mtandaoni, ina siku tatu sasa hizi umeona. Lakini cha ajabu views zimepanda ghafla, watu wakazua gumzo, wakashusha comment za matusi kwenye page ya Konde Boy Mjeshi kwamba inakuwa vipi, yani jana tu, yes, jana tu mzigo ulikuwa na viewers 300,000, lakini leo hii kitu kinakimbilia milioni 3.9, kitu ambacho kimefanya yes watu wakajiuliza sana, kwa sababu kama unafuatilia mitandao ya kijamii ni kwamba saizi video inayo trend sana ni video ya kwake Zuchu ya Nyumba Ndogo, ndio inaongoza kwa views ikifuatia nyimbo ya Kamata ya kwake Diamond Platnumz. Lakini cha ajabu ni kwamba wimbo wa Sanda Kalawe kwa kipindi hiki hapa ndio unaoongoza kwa views, ukilinganisha hizo nyimbo mbili za kwake Diamond pamoja na ile ya Zuchu. Sasa tukafuatilia tukagundua kwamba da, huyu jamaa huwa kuna mechanism gani anatumia, lakini itakuwa so real sana tukizungumzia hizo issue, kwa maana hakutuna copyright yoyote yes inayoturuhusu sisi kuzungumzia kwamba jamaa anatumia nini. Lakini kiukweli ni kwamba Konde Boy Mjeshi ana wanachama wengi sana ambao wanamsupport hadi kuweza kupata viewers wengi. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukajiuliza wewe kama wewe kwamba yes, jamaa viewers anao wengi, ila kwa nini dislike zimekuwa nyingi sana kwenye video tofauti na zile za likes? Yes, yani kwamba watu wakisha view hiyo video wengi wana dislike, kitu ambacho kimezua gumzo pia. Sasa nimekusogezea hiyo picha hapo, utaicheki kwamba yes, views ni milioni 3.9, likes ni hizo hapo, lakini dislikes zimekuwa nyingi kuliko likes. E bwana, sijajua kwamba jamaa anatumia mechanism gani kuweza kupandisha views au ndo kielelezo kwamba jamaa anakubalika sana, mi sijui mzee, na sijaja hapa kutrend kwa ajili ya hizo mishe za views, ila nilichoona kukusogezea wewe ni kukufahamisha juu ya views kwamba nyimbo ya Sanda Kalawe ya kwake Harmonize Mjeshi ndio inaongoza kwa sasa. E bwana, kama umependa story hiyo, please usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea. Na mimi sina maneno mengi sana, yes, sina story nyingi sana, nimeona tu nikusogezee hicho kitu. Hii sauti nahisi wengi mnaifahamu mzee. Naitwa Ali Mauya, nikutakie tena usiku mwema wa vitu vyote, yes, yani makala, udaku wote unaotrendi kutoka hapa MAUYATV Online. Please subscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotokea.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.